Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameanza leo ziara ya siku mbili nchini Qatar. Mapema asubuhi alikutana na waziri wa nchi wa Qatar anayesimamia masuala ya nishati, Mheshimiwa Saad bin Sherida Al-Kaabi.
Tanzania is an agricultural economy, and we have a good number of the population who is employed or self-employed in agriculture.
Katika mazungumzo hayo ya faragha waligusia suala zima la Qatar kuipatia Tanzania mbolea aina ya urea kwa gharama nafuu kutoka hapa nchini Qatar. Qatar ni wazalishaji wakubwa wa mbolea aina hiyo ya urea duniani. Balozi wa Tanzania nchini Qatar, Habibu Awesi Mohamed, anatufahamisha zaidi juu ya mazungumzo hayo.
Wenzetu wa Qatar wamekuwa wakitusaidia katika maeneo mengi kabisa, ikiwemo hili swala zima la mbolea. Kikao cha leo inshallah kimebase kwenye mazungumzo ya kuona uwezekano wa kuingiza ama kununua mbolea ya urea moja kwa moja kutoka kwenye serikali ya Qatar. Na alhamdulillah tumepata mafanikio na mazungumzo yamekwenda vyema kabisa. Suala la mbolea kwa Tanzania ni suala muhimu sana.
Naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania TFC Samuel Ahadi Mshote alihudhuria mazungumzo hayo na anabainisha mahitaji ya mbolea aina hiyo ya urea kwa Tanzania.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuitikia na kuweza kuona umuhimu wa kushughulikia na jambo hili la mbolea. Kwa nchi yetu ya Tanzania, mahitaji ya mbolea ni tani milioni 1, mbolea tofauti tofauti. Na mbolea hii ya urea inachukua jumla ya tani 300,000 kwa matumizi ya ndani ya nchi. Kwa hiyo utaona umuhimu wa eneo hili la mbolea hii ya aina ya urea na upatikanaji wake, kwa sababu ni mzalishaji anaiuza au inapatikana kwa bei nafuu. Sisi kama kampuni ya mbolea ni kuhakikisha wale mawakala waliopo pale nchini, kama taasisi SMEs, tunakwenda kuwauzia kwa bei nafuu ili waweze wao kuwafikishia wakulima kwa bei nafuu ambayo mkulima itamsaidia kupunguza gharama zake za uzalishaji na kufanya mazao au kilimo kuwa na tija na kumwongezea mkulima wetu kipato na kuondoa umaskini.
Rais Dr. Mwinyi kesho akimaliza ziara yake hapa Qatar atashiriki katika mkutano wa kimataifa wa kutimia miaka 30 ya familia duniani utakaofanyika hapa Doha. Mkutano huo mkubwa wa kimataifa unatarajiwa kuongeza chachu ya ustawi wa maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kutoka hapa Doha, Qatar, mimi ni Charles Hillary, mkurugenzi idara ya mawasiliano Ikulu Zanzibar.